Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha tena kwenye darasa la kiroho. Karibisha ndugu yako na rafiki kwenye darasa letu la kiroho tukapate maarifa ya neno la Mungu na maarifa ya kiroho. Karibisha ndugu yako, mkaribishe rafiki, mwalike tena kwenye darasa letu la kiroho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo kuu tulilonalo ni itambue na ikomboe nafsi yako rohoni. Itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Unaitambua nafsi yako ina nini, imesheheni nini, ni nini kimeharibika, ni nini kipo hai, alafu tunaingia kwenye ukombozi wa hiyo nafsi. Haleluya, haleluya. Tumekwisha kuangalia vitu kadha wa kadha ambavyo vinaunda nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea kuchambua kimoja baada ya kingine ambacho ni compound ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe, kupitia neno la Mungu, kupitia maarifa ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakualika tena kwenye darasa letu Mfalme. Natakasa kipindi hiki kwa damu ya Yesu na kualika Roho Mtakatifu ukatufundishe na kutujaza maarifa, ukanitumia kama chombo chako Mfalme. Mimi napungua, wewe ukaongezeke. Kwa utukufu wa jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Andika hapo chini ukombozi wa sura na uso ya nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukombozi wa sura na uso wa nafsi yako. Nafsi yako ina sura, ina uso. Kwa jinsi ulivyo kwa nje ina reflect nafsi yako ndivyo ulivyo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Uso wako kama una kibali, uso wako unang'aa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho. Uso wako kama una makunyanzi kwenye ulimwengu wa roho. Uso wako na sura yako kwa jinsi ya nje ilivyo imeanzia kusuka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafsi yako kwa ndani, kwenye utu wa ndani usioonekana. Haleluya. Ukombozi wa sura na uso wa nafsi yako. Ukiona mtu anang'aa, anaonekana, kila mmoja anamfuatilia, anang'aa, anaonekana, uso wake unavutia, imeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utambue ya kwamba nafsi yako ina uso na ina sura. Haleluya. Hebu tukakupitishe kwenye neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 anasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kilichoharibu uso ukunjamane ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho hajapatana na Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho amekorofishana na Mungu, uso umekunjamana. Amen. Kilichoanza kukunjamana si yeye, ni kitendo cha kutokutoa sadaka njema, alafu kwenye ulimwengu wa roho nafsi yake imekosa nuru.
Haleluya! Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ukikutana na Mungu, kutana na Yesu kwenye ulimwengu wa roho, nafsi yako, uso wako unaanza kuwa na nuru kwenye ulimwengu wa roho. Ukipishana na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, ukipishana na Yesu kwenye ulimwengu wa roho, nafsi yako kwenye ulimwengu wa roho inakunjamana. Tunaona kwa jinsi ya mwili umekunjamana. Raboseketeke barama. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mtu asiyetenda mema anakuwa amekunjamana kwenye ulimwengu wa roho, ni mtu wa shari na ghadhabu. Uso wake unakuwa una X, umekunjamana, ni mtu wa hasira hasira. Kumchokoza kidogo tu ni hasira, akikwazika kidogo tu ni hasira, uso wake umekunjamana. Haleluya! Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho hakikisha unampokea Yesu na unatenda mema. Utang'aa mjini, utang'aa kijijini, utang'aa mashambani na mjini, utakuwa na kibali. Sasa ikigoma hiyo, ndio wengi wanakimbilia kwa waganga, sionekani, watu hawanioni, wanaume hawanioni, hawanitongozi, sioni mabinti wananikataa, watu sina kibali. Ukimpokea Yesu anakugeuza, anakugeuza muonekano wako. Wengi ikikataa ndo wanakimbia kwenye vipodozi, yaani ikikataa wanakimbia kwenye vipodozi. Utajipaka vipodozi, lakini kama hujapata kibali na mng'ao wa nuru ya Yesu, hata ukijipaka vipodozi vya kutosha, hata ukijipaka sijui skin care, sijui vipodozi gani, utabaki vile vile na gundu la uso mpaka ukombolewe na damu ya Yesu. Haleluya! Itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Nafsi yako ujue kwamba ina uso na sura. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Raboseke shakabasete. Haleluya, haleluya. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Kuna jambo anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya miti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Yesu asifiwe. Sura imeshaingia aibu, ishajaa haya, aibu, uso umeshajaa haya. Kwa sababu gani?
Kwa ndani ameshatenda dhambi, nafsi tayari ina aibu. Haleluya! Kifungo cha aibu kimeshazaliwa baada ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana mwenye dhambi kuingia kwenye kanisa ambalo lina nguvu za Mungu haingii. Atakuwa yani anaingia sehemu ambayo hakuna nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Akiingia pale lazima aibu yake itafunuliwa, aibu yake itafunuliwa, dhambi yake itafunuliwa, na yeye anaitegemea hiyo dhambi itafunuliwa. Kwa hiyo atashikwa aibu, ataanza kunywa dhambi, acha moja mbili tatu, wakati inamuingizia faida. Hawezi kuingia kwenye kanisa la kiroho ambalo limesimama kweli. Ndio maana Adam anajificha kwenye uwepo wa Mungu, anajificha baada ya dhambi, anajificha, ana haya ya uso. Haleluya, ana haya ya uso, ana aibu, anajificha. Kwa hiyo ukiona mtu anajificha kwenye kanisa la kiroho, anajificha kwa sababu dhambi, ana dhambi. Akienda pale atakemewa. Adam akionekana kwa Mungu atakemewa, ndio maana amejificha. Ataenda kukemewa, wache uzinzi, wache wizi, wache kuua watu, atakemewa. Atakimbia kwenye makanisa mengine au kwenye dini zingine ambazo wakemei dhambi, wanazikumbatia, ni marafiki wa dhambi. Adamu amemkimbia Mungu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kanisa ambalo linaonya, linakemea dhambi, mtu anakimbia, hata dhambi itavuliwa nguo pale, anaogopa kuvuliwa nguo. Ukombozi wa nafsi kwenye sura yako na uso wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 24:14 mpaka 16. Mwanzo 24:14 mpaka 16 anasema, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mzigo wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe nami nitawanywesha na ngamia zako. Basi huyu nawe awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umenifadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milika, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Msichana alikuwa mzuri sana wa uso, ni bikira na hajamjua mwanaume. Haleluya! Alikuwa mzuri wa uso, natural, sio uzuri wa kudownload, sio uzuri wa artificial, ni uzuri natural, na ana kibali kutokea kwenye nafsi. Uzuri unatokea kwenye nafsi. Kama ni mdhambi, ina maana unakosa kujiamini. Kama ni mdhambi, unakosa kujiamini, unaona sionekani, unaona siwezi kupendwa. Ndio maana wengine wanakimbilia kwenye vipodozi ili wawe wazuri. Kama ni mcha Mungu, ina maana nafsi yako ina nuru, ina maana nuru yako itaangaa, mwanaume atakuona. Nuru yako itaangaa, mwanamke atakuona. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana.